Tumpongeze kwa makofi mengi sana Luteni Josephine Mwambashi. Huyu ndio kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Haya, naomba tutulie sasa. Tutulie, tutulie.
Risala ya utii ya wananchi kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, inayosomwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa tarehe 14 Oktoba 2021, Chato mkoani Geita. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninaomba kwa heshima na taadhima nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kuweza kunijalia mimi pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa wenzangu afya njema na kutuongoza salama tangu tulipokabidhiwa Mwenge wa Uhuru na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, mnamo tarehe 17 Mei 2021 mkoani Kusini Unguja. Hadi leo tunapokabidhi Mwenge huu wa Uhuru kwako Mheshimiwa Rais, ikiwa ni ishara ya kuhitimisha jukumu hili la taifa tulilokabidhiwa mwaka 2021. Pili, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa wenzangu, tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuamini sisi vijana sita kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kutupa dhamana hii kubwa ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021. Hakika ilikuwa ni heshima kubwa kwetu na kwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania ya kulitumikia taifa letu. Kwa pamoja tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini na kutupa dhamana hii kubwa na nyeti. Tatu, ninaunga na kuwaheshimu ninaungana na waheshimiwa mawaziri wenye dhamana ya mbio za Mwenge wa Uhuru na viongozi wote waliotangulia kukushukuru wewe Mheshimiwa kwa kuja kushiriki katika siku hii ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana kitaifa, pamoja na majukumu mengi ulionayo ya kulitumikia taifa. Nne, ninaomba nichukue fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama, watendaji wote wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi za kiraia, viongozi wa vyama vya siasa, waandishi wa habari, viongozi katika ngazi zote za mikoa, wilaya, tarafa, kata, mitaa na vijiji ambapo Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa kwa siku 150. Kwanza kwa kazi kubwa walioifanya ya kuleta maendeleo, lakini pia kwa ushirikiano na mshikamano waliotupa wakati wote tulipokuwa tunatekeleza jukumu hili la kukimbiza Mwenge wa Uhuru na kuhamasisha amani, upendo, umoja wa kitaifa na shughuli za maendeleo kwa siku 150 nchini kote. Tunashukuru sana viongozi wetu hawa na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni salama, iko imara na watu wake wana amani inayowezesha kufanya kazi zao kwa ajili ya kutekeleza maendeleo, kwani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa weledi mkubwa. Mikoa yote iliyoko mipakani na nchi za jirani nayo ni salama na ulinzi wa mipaka yetu umeimarishwa. Katika sehemu mbalimbali tulipopita, Watanzania kupitia risala zao za utii kwako Mheshimiwa Rais, kwanza wanakupa pole ya kuondokewa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wanakupongeza sana wewe na Rais wa Zanzibar kwa uongozi wenu thabiti, hasa maono yenu katika kujenga na kuendeleza misingi ya uchumi imara inayokwenda sambamba na uimarishaji wa elimu, afya, maji, nishati ya umeme vijijini na uboreshaji wa miundombinu ya barabara za vijijini. Wananchi wanashukuru sana, kwani sasa wanaona matunda ya kazi nzuri unayoifanya ya kusimamia matumizi sahihi ya rasilimali za nchi yetu. Wote kwa pamoja wanasema kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, kwa nyakati tofauti na katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, Watanzania wametutuma kukufikishia salamu za pongezi na shukurani nyingi juu ya maamuzi yako ya kuendeleza miradi mikubwa na ya kielelezo ikiwemo Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power katika bonde la Mto Rufiji na reli ya umeme inayoendelea kujengwa. Watanzania wanaamini kwamba kukamilika kwa miradi hii kutawapunguzia gharama kubwa za nishati ya umeme, lakini pia gharama za vifaa na huduma mbalimbali zinazopanda kila siku kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji na usafirishaji kwa njia ya barabara. Aidha, wananchi wa Zanzibar wanaiona Zanzibar ya leo ikisonga mbele kimaendeleo kwa kasi kubwa, na kupitia risala zao za utii kwako wanasema mkakati wa uchumi wa bluu ni mkombozi na tegemeo lao katika kuboresha maisha. Uwekezaji huu mkubwa unaendelea kufanywa na wewe Mheshimiwa Rais katika sekta za kipaumbele na miradi ya kielelezo unaendelea kuwapa matumaini makubwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa wanaiona Tanzania ikisonga mbele kimaendeleo kwa kasi kubwa, na kupitia risala zao za utii kwako wanasema wako nyuma yako katika kuhakikisha vipaumbele vya taifa ulivyoviweka vinatimia kwa maslahi mapana ya nchi. Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kuwa ajenda kubwa ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 ilikuwa matumizi sahihi ya TEHAMA. Ninaomba kutoa taarifa kwako kuwa Watanzania wamepokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu kwa hamasa, na mbio hizi zimefanya kazi kubwa ya kuwaeleza Watanzania juu ya matumizi chanya ya TEHAMA. Mwenge wa Uhuru umefanya kazi ya kutathmini na kuhimiza matumizi ya TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kwenye halmashauri zetu za wilaya nchini. Halmashauri nyingi zimebadilika na sasa zinakusanya mapato ya serikali kwa mfumo wa elektroniki. Mwenge wa Uhuru umekagua mifumo ya elektroniki inayotumika katika halmashauri zetu ikiwemo mifumo ya GoTHOMIS, MUSE, FAS, GMS na POS na kuona inavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio haya bado kuna vyanzo vya mapato katika halmashauri zetu nchini ambavyo havijaingizwa katika mifumo ya elektroniki, na baadhi ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali unafanyika kwa mifumo ya stakabadhi ngumu. Hali hii inatia shaka. Mwenge wa Uhuru umewahimiza viongozi waliopewa dhamana ya kuongoza wilaya na halmashauri zote nchini ikiwemo waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala na wilaya pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya mapato ya serikali vinaingizwa katika mifumo ya TEHAMA ili kudhibiti upotevu wa mapato na matumizi mabaya ya fedha za umma. Aidha, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimetumia kuwaelimisha wananchi na hasa vijana kuitumia TEHAMA kwa usahihi na kwa maendeleo ya taifa letu. Aidha, Watanzania wameelezwa ni kwa jinsi gani matumizi mabaya ya TEHAMA hasa kupitia mitandao ya kijamii inavyoweza kusambaratisha taifa kupitia vitendo vya uchochezi na uingizaji wa tamaduni zisizofaa. Mwenge wa Uhuru umekemea kwa nguvu zote vitendo vinavyohatarisha usalama wa taifa na mshikamano wetu vinavyochagizwa kupitia mitandao ya kijamii na matumizi mabaya ya TEHAMA kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, pamoja na ujumbe mkuu, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kusisitiza juu ya ujumbe wa kudumu pamoja na mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu kupambana na rushwa ni jukumu langu. Mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu elimu sahihi juu ya dawa za kulevya, kuboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo mshikamano wa kitaifa, tuwajibike kwa pamoja. Pamoja na kusisitiza juu ya ulaji bora kwa afya imara chini ya kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Mheshimiwa Rais, katika maeneo mengi ya nchi yetu tulipopita, Watanzania wameonyesha kuridhika na upatikanaji wa huduma bora na stahili katika taasisi za serikali na kwamba wanahudumiwa kwa wakati. Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanafurahishwa na uwekezaji kiuchumi unaofanywa na serikali ya awamu ya sita kutokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu nchini. Aidha, makundi haya yanashauri mifuko ambayo inasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu Kwa ajili ya vijana na ule unaosimamiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto na Wanawake kwa ajili ya wanawake uimarishwe zaidi kwa kuongeza fedha ili iweze kutoa mikopo mikubwa zaidi kwa vijana na wanawake. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru umekagua shughuli za kiuchumi zinazofanywa na makundi haya maalumu, na sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa niaba yako Mheshimiwa Rais, tumekabidhi mikopo isiyokuwa na riba kwa wajasiriamali hawa kila wilaya tulikopita. Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanafanya mambo makubwa na wana mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa letu. Mpango huu wa kuyawezesha makundi haya maalum kwa kiasi kikubwa umechangiwa katika kutatua changamoto ya ajira nchini. Changamoto inayokabili wajasiriamali hawa ni ukosefu wa maeneo rasmi ya kufanya kazi na kuwafanya kuvamia maeneo hatarishi kwa kupanga biashara zao barabarani na chini ya miundombinu ya umeme. Pamoja na kuwa halmashauri zinatoa mikopo kwa wingi kwa makundi haya, halmashauri nyingi nchini hazina mipango mikakati ya kuwasaidia wajasiriamali hawa kufanya shughuli zao za uzalishaji katika mazingira rafiki, salama na yenye miundombinu bora. Hivyo Mheshimiwa Rais, makundi haya yamekupongeza kwa dhati kutokana na maelekezo unayoyatoa ya kuhakikisha kwamba miundombinu na mikakati endelevu inawekwa na kusimamiwa kikamilifu na mamlaka zinazohusika. Mheshimiwa Rais, wanawake, watu wenye ulemavu na vijana walio wengi wanaotumia muda wao kufanya kazi za uzalishaji, na hii ni ishara njema kuwa wanaelewa na kuunga mkono kauli ya kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, kama alivyotangulia kusema Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa siku 150 tumefanya kazi za kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 1067 ya maendeleo yenye thamani ya trilioni 1.2. Miradi hii iligusa sekta za kipaumbele kama vile afya, viwanda, maji, barabara, kilimo, utawala bora, uhifadhi wa mazingira na uwekezaji wa wananchi kiuchumi. Kwa hakika Mheshimiwa Rais, haya ni mafanikio makubwa yanayofanywa na Mwenge wa Uhuru katika kuhamasisha wananchi kuchangia shughuli za maendeleo kupitia falsafa ya Mwenge wa Uhuru kama ulivyoasisiwa na Baba wa Taifa. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio makubwa yaliyotokana na hamasa ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, wakati tukifanya kazi hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini kuwa kwa kasoro kadhaa katika utekelezaji wa usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kasoro hizo ni pamoja na matumizi ya fedha nyingi za umma na wahisani yasiyoendana na thamani halisi ya miradi husika, miradi kujengwa kinyume na mikataba inayokubaliwa na makubaliano yaliyopitishwa na wataalamu, yani BOQ, kufanya malipo kwa wakandarasi bila kuwepo hati za kuthibitisha ukamilishaji wa kazi inayolipwa, kutozingatia taratibu za malipo ya fedha za umma zilizoelekezwa katika miradi husika, ikiwa ni pamoja na kutoheshimu na kuzitumia kamati za ujenzi zilizowekwa kisheria, matumizi ya vifaa duni vya ujenzi katika miradi ya umma, wahandisi katika baadhi ya wilaya kutosimamia wakandarasi kwa kina, hatua jambo linalotia shaka juu ya utekelezaji wa majukumu yao, wakandarasi kutokumaliza miradi wanayopewa kwa wakati na mamlaka husika kutokuchukua hatua za kisheria, upotevu na ufichaji wa nyaraka za malipo katika miradi, hali inayoashiria malipo hewa pamoja na matumizi mabaya ya fedha za umma, udanganyifu unaofichwa katika lugha za kitaalamu hususani katika miradi ya ujenzi, na hivyo kuwa vigumu kwa viongozi wetu mabaya ya fedha za umma. Baadhi ya miradi ya serikali kujengwa chini ya viwango vilivyopitishwa na wakandarasi kulipwa fedha kwa kazi hewa. Kubaki kwa bakaa katika miradi husika ambazo hazionyeshi kwenye taarifa za waandishi. Kuhamisha fedha kwenda katika miradi mingine bila vibali vya maafisa wahusika. Kutowashirikisha wananchi wakati wa kupanga na kutekeleza miradi, hali ambayo inapelekea miradi kutokukamilika kwa wakati.
Kutokuwepo kwa mchanganuo wa matumizi kwa miradi ambayo haijakamilika. Baadhi ya wataalamu wetu waliopewa dhamana ya kusimamia na kufanya makadirio ya ujenzi wa miradi, yani BOQ, kuweka gharama kubwa zisizoendana na bei zilizopo sokoni kwa maslahi binafsi. Vitendo hivi vinahujumu utaratibu mzuri wa matumizi ya force account na vinalihujumisha taifa. Taasisi nyingi zinajenga na kusimamia miradi ya maendeleo kwa fedha za wahisani na fedha kutoka serikali kuu, hazitoi taarifa zinazohusu miradi hiyo juu ya matumizi ya fedha na hatua za ujenzi zilizofikiwa kwa mamlaka za mikoa na serikali za mitaa, hali inayofanya wasimamizi wakuu wa shughuli za serikali katika mikoa na wilaya kushindwa kusimamia miradi hiyo kwa ufasaha. Mheshimiwa Rais, kwa kasoro hizi nilizozitaja tu kwa ufupi, Mwenge wa Uhuru ulikataa kabisa kuzindua pamoja na kuweka mawe ya msingi katika jumla ya miradi ya maendeleo 49 yenye thamani ya bilioni 65.3 katika wilaya 38 nchini kama alivyofafanua Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Taarifa ya ufafanuzi wa miradi yenye dosari na hatua zilizochukuliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru nitakukabidhi kwako Mheshimiwa Rais hivi punde. Mheshimiwa Rais, hali hii inayorudia mara kwa mara ya udhaifu na kasoro katika miradi ya maendeleo inayokaguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kila mwaka inatia shaka kubwa juu ya uadilifu kwa wasimamiaji wa ujenzi na miradi ya maendeleo nchini. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais iundwe kamati maalum ya kufuatilia kwa kina miradi yote 49 ya maendeleo iliyopatikana na kasoro wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2021. Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa kwa unyenyekevu na heshima kubwa nikukabidhi taarifa mbili. Kwanza, kitabu cha majumuisho ya risala za utii za wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwako Mheshimiwa Rais. Pili, orodha ya miradi ya maendeleo yenye kasoro na uthibitisho wa TAKUKURU kuhusu dosari tulizozibaini kwa hatua zaidi. Mwisho, Watanzania wanakushukuru sana kwa jitihada na juhudi zako mbalimbali unazozionyesha katika kulitumikia taifa hili. Wote kwa pamoja tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, wewe binafsi pamoja na viongozi wote muwe wenye afya njema na muendelee kulitumikia taifa letu la Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mwenge wa Uhuru woye! Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi. Na sasa kwa heshima na taadhima anakwenda kukabidhi taarifa hizo ambazo amezisoma kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote naomba tusimame. Wote tusimame wakati Luteni Josephine Paul Mwambashi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, akikabidhi taarifa hizo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naam, tuongeze tena makofi mengi. Mwenge oye! Kwa ujasiri mkubwa ameweza kusoma taarifa na kuikabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Naomba sasa tukae.